Bana, hawa ni mashabiki wa Yanga Afrika ambao wamekuja hapa katika dimba la KMC Complex Mwenge kushuhudia utambulisho wa X Factor. Wananchi wanaingia taratibu taratibu katika dimba hili la KMC, lakini huku mamia wakizidi kufurika na kuja katika dimba hili kushuhudia utambulisho huo wa X Factor. Wananchi wameweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba X Factor anatambulishwa kwenye big screen, anatambulishwa kwenye halaiki, anatambulishwa hadharani. Nafikiri ni utambulisho wa kwanza kufanyika katika uwanja. Siku zote tumezoea utambulisho mbalimbali ukifanyika katika kurasa rasmi za timu Instagram, Facebook na X, huko ambako imekuwa ikitumwa posta na kuandikwa karibu Jangwani, karibu sehemu fulani, karibu timu fulani. Lakini wananchi safari hii wamekuja kitofauti kuhakikisha kwamba X Factor wao anapata mileage kubwa ama anapata publicity, anapata kutambulishwa kwa ukubwa wake. Tetesi mbalimbali zinasema kwamba X Factor huyu ni Master Key Aziz Ki, nyota ambaye amewahi kukitumikia kikosi cha wananchi kwa mafanikio makubwa. Aliondoka kwenda Wydad Athletic Club, lakini baadaye akauzwa, lakini amerejea tena. Hizo ni tetesi, si maneno yangu, lakini inawezekana pia akawa si Aziz Ki, kwa sababu tetesi haina ulazima wa kuwa ni taarifa ya kweli. Tetesi ni taarifa inayosemekana lakini haijathibitishwa. Basi pale itakapothibitishwa, Bwigane TV tutakupatia taarifa hiyo, ni nani huyo, amesinya kandarasi ya muda gani kuwatumikia wananchi jeshi la kijani na njano kwa muda fulani, vijana wa Twiga na Jangwani. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kutoka katika dimba la KMC Mwenge. Mimi ni Atanas Kapinda na hizi ni ripoti za Bwigane TV kutoka KMC, tukipewa nguvu kubwa na Sasa Logistic. Hawa ni mabingwa wa usafirishaji, hawa ni kampuni bora kwa kusafirisha mizigo kutoka popote pale mpaka kwako ulipo. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka tamati.